Siku mbili zimepita, Nandy pamoja na Billnass walikuwa wakisherekea anniversary yao. Hii ni baada ya kufunga ndoa miaka 2 iliyopita na wakabahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Sasa unaambiwa zawadi zilikuwa ni nyingi. Nandy alimzawadia mbuzi mume wake, lakini pia tuliona Billnass alimzawadia Nandy bracelet pamoja na dola za Kimarekani ambazo hazikufahamika ni kiasi gani. Sasa Nandy bwana anaendelea kutamba na zawadi kutoka kwa mume wake. Sasa siku ya jana aliposti kupitia Instagram yake wigi hilo hapo la gharama kabisa, alafu akasindikiza na caption akaandika hivi: jana nilipokea simu kutoka kwa bosi Billnass, akaniambia nataka kumzawadia mke wangu nywele, lakini nywele ninayotaka asiwe nayo mtu hapa Bongo na iwe nzuri haswa. Kuhusu bei nisiwaze kabisa, yeye anachotaka mkewe afurahi tu. Na sisi kwa kuhakikishia tunamthamini matakwa ya bosi wetu Nenga, tukamwandalia The Billionaire Super Body Waves. Ni moja kati ya unit ya gharama sana, kwani nywele iliyotumika kutengeneza ni kutoka kwa mtoto mdogo kabisa. Texture yake ni ipo hivyo hata yakikaa nayo miaka mingapi. Nandy bosi wangu, hii ni zawadi yako kutoka kwa mume wako, na kalipia na matengenezo kabisa. Yaani hii unakuja una relax, wanasema ukipendwa linga, vikizidi piga ukunga mwali wangu. Billnass, asante kwa kutuamini bosi wangu. Hope umependezwa na zawadi uliomchagulia mkeo. Mwanamke mzuri anahitaji nywele nzuri na classic, na nywele nzuri ni gharama haswa, na nywele nzuri unapata kwa wakajitagi hapo watu ambao wamehusika na hiyo nywele, au ni alikuwa ni Nandy pamoja na hao ambao ni wauzaji wa hiyo nywele. Sasa unaambiwa siku ya leo Nandy ameamua kutamba na hiyo nywele ambayo mume wake amemnunulia. Ameandika hivi: pale mumeo anapospend milioni 10 kwenye kichwa chako, wow, call it Naya unit. Akawatagi watu wa nywele, hii nywele ni kiboko, the best anniversary hani. Akamtagi Billnass, my love, mume wangu, kipenzi cha roho, nyonga mkaliaini wa ubani, ubavu wangu, baba mwenye nyumba, ATM yangu, tajiri wa roho yangu, asante Mungu ajaze zaidi mifuko yako. Akaweka kopa pale lekundu kabisa kuashiria upendo kwa mume wake. Naona Billnass akaja kucomment pale, pisi ya mzee na pisi ni moja namba, akaweka kopa ya love. Sio alikuwa anamaanisha nini, lakini kimsingi anatamba kwa mke wake. Mtu mwingine ameandika, alafu kuna mimi toka juzi message wala SMS hazipokelewi, kisa 25,000 ya kusuka simple style. Ehe, huyu amekataliwa na mpenzi wake shilingi 25,000 tu, unaambiwa mpenzi wake hapokei hata simu. Mtu mwingine ameandika IACT yangu ipo kichwani kwa mtu, yani gari yake ipo kwenye kichwa cha mtu. Mtu mwingine ameandika Mungu Baba, kama mimi ni mamba nirudishwe motoni, haiwezekani, mimi ni mwanamke lakini wenzangu wanaenjoy maisha. Mtu mwingine akaja kuandika Nandy ni mzuri nyie. Maoni ni mengi sana, wengi wakimpongeza kufanyiwa wonders pamoja na mume wake. Sasa nini maoni yako kufuatia hili? Je, wewe mpenzi wako au mume wako, mahabuba wako, nyonga mkaliaini aliwahi kufanyia nini cha gharama ambacho huwezi kukisahau, kama ambavyo tumeona hapa kwa The African Princess milioni 10 kichwani tu. Nini maoni yako? Asante, tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.